Karibuni sana. Shida nini haswa? Nikiangalia ni mchawi mkubwa. Ah, mbadani. Wewe uchawi, wewe au hawachi. Juzi tu umekuja hapa unataka dawa kutoa mimba. Leo unakuja hapa siku shida gani? Ah, niambie, shida nini?
Mganga Handsome, mimi nimekuja na matatizo. Kwa siku ya leo naomba unisaidie. Huyu hapa ni tatizo na mimi ni tatizo. Mume wangu huyu hapa anatumia pombe sana na limekuwa tatizo ndani ya familia yetu. Naomba walau unisaidie hata dawa kidogo tu nimtilie hata kwenye maji. Labda tuangalie anaweza akapunguza pombe au akaacha kabisa.
Mpaka umeanza masharti, wewe ndo mganga. Mpaka umeanza kabisa kuelezea matibabu kwamba unatia kwenye maji. Alafu mbona kama mke wangu mshirikina sana.
Baby, tupo kwa mganga.
Basi family life.
Wewe una sio kweli. Wewe una kieche. Napunguza kidomodomo. Tatizo kama mdomo kana kuponza. Ah, badani. Mimi siri kuingiliwa. Nitakufokoa nafsi yako. Na usiana wako nitakufokoa. Kumbe tena wewe hauna. Darasa nne tu watu wamekutoa bikra. Sawa, mimi naweza kaa hapa, lakini hii dawa ina masharti makubwa sana. Na madani, masharti namba hapa mkiavunja, mama yangu nyie mtoboi. Sharti la kwanza nataka kunguni mjane. Na sharti la pili namtaka mbu ambaye hana baba wala mama na chiba. Awe chiba chiba chiba. Na sharti la tatu nataka ikibuyu hichi mtafute mjusi au mbu ajambe humu, afu usho zake utie humu, afu unywe. Unaweza?
Mganga, basi mimi naomba unibadilishie sharti. Hayo masharti mimi siyawezi.
Wewe kele, wewe ndio mlevi. Hey, wewe una kiete? Wewe una shua? Wewe tulia. Kwani mlevi wewe mlevi huyu? Wewe mbona shua? Mlevi nani hapo? Wewe au huyu?
Huyu ndo mwenye tatizo. Mimi pombe eti tukubaliana juu.
Baby, mimi nimekuleta hapa ili wakutibu.
Sasa kunywa pombe ni ugonjwa. Lakini family life. Wewe msikilize tu umalizane naye mimi.
Na kweli watu wenye nywele kubwa wanalewa, wanakunywa. Oh, anatamani. Oi, Mungu anatamani. Jaiva, awe, chiki nywele zile. Kama jizi vile. Mama yangu asije kakaba ungo wangu bure. Wewe sogeze hapa. Kwa mlevi nani hapa? Mbona shida kuelewa?
Angalia hata sura kabisa ya ulevi ni ipi?
Baby, tupo kwa mganga, basi acha kunidhalilisha.
Ah, okay, family life basi. Mlevi mimi.
Kalewa huyu.
Na kweli usi wameelewa. Na watu kama hawa wakilewa wanavua nguo. Alafu kishavua nguo, usi mtoto wa kiume akivua nguo ashajisahau, umekavaa shanga au kumbuka. Afu anaimba nyimbo katika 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 awe Rastamani Faresti Bomale chiki nywele kama Bomale vile. Sawa, mimi na hapa. Lakini nataka kuyo ila na mwingi hapa mimi. Sasa hata si umri. Ah, bado mimi sipendi hela, lakini nataka kuyo sawa. Shika hii dawa. Hiyo dawa inaitwa mfukunyuku. Hiyo dawa noma hiyo. Eh? Hiyo dawa mafungu matatu. Kwenye maji unachanganya, kwenye juisi au kwenye pombe. Kwenye pombe mama yangu kama vya shoga. Machungu inakuwepo. Na kamwe utaacha pombe. Ah, baadaye pombe hautakunywa tena.
Sawa. Baby, umesikia? Kuna kwio.
Mkifanikiwa mrudi.
Niachishe pombe tena bado na kuku nimletee ndugu yangu. Mpaka atakuwa utumwa huo.
Utumwa wewe makalio nini?
Naomba umesikie jamani sana.
Zamani kati sasa hivi.